Asante kwa kuchagua Special For You TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Okay, we good kabisa kupitia Special For You TV. Wananiita Jack Special, the one and only kutokea Special For You TV, na niko faster sana na kubwa zaidi. Kwa nini niko faster? Ni kwa sababu nataka nikufunze leo kitu kimoja ambacho kimekuwa trick sana kwa watu wengi. Watu wengi wanataka kutengeneza international account, TikTok international account, nami hapa ndio nimekuja na lengo hilo la kukufunza TikTok international account. Faster faster tu, as you see here. Acha mimi record hivi, screen record. As you see here, utaona kwamba hii ni my account na account yangu ni hii hapa kama unavyoiona. Acha nikushow hapo. Hii ni account yangu kama unavyoiona ambayo ina followers 8244, following 88, likes is that 29K. So what I'm gonna talk, it's all about wale watu wanaotamani sana kutengeneza international account. Sasa international account si kwa kila mtu. Kwa wewe ambaye umeshatengeneza akaunti yako kama mimi hapa nishatengeneza akaunti yangu, sina haja ya international account, kwa sababu international account for what? Eti ulipwe nini? Watu ambao hawajaanza TikTok ambao wanataka kuanzisha content fulani ndio unaweza kutengeneza international account. Sasa hapa niko very fast kutengeneza international account. Hii ni account yangu ya kawaida na nataka nikupeleke kwa international account. International account na touch pale kwenye jina langu la Jack Special kama unavyoona pale juu, ambapo chini hapa unaona kuna account mbili kama unavyoziona hapa. Akaunti ya kwanza ni Special For You TV, akaunti ya pili ni special.4.u.tv. Also, so when I select this account utaona hapa itakuja international account. Hiyo ambayo iko na picture ni normal to account, na hii ambayo haina picha ni international account ambayo ndio hii hapa kama unavyoiona Special For You TV. Ukiangalia kwenye kona pale upande wa kushoto unaona pale kuna kitu kama ka gift. Kale ka gift ni haka unakokaona hapa sasa, kila ukifungua, ambayo ni TikTok rewards. Sasa kila unapotengeneza content yako unakuwa unapata rewards, au sio, kutokana na content itakavyokuwa inaenda very fast, inatazamwa sana. So mimi natengeneza hii ni kwa ajili ya wale newcomer on TikTok, newcomers on TikTok. So okay, let us continue. Sasa unavyotazama hapa how to create it, this international account. Let me go back to Jack Special kwanza, sawa. So hii Special For You TV ama Jack Special ni akaunti yangu ambao nikifollow ni hivyo, acha nijifollow mambo yaende vizuri sana kama unavyojua. So anyway, nikija hapa nataka sasa kutengeneza international account na touch pale juu, na touch hapa kwenye jina langu, ambapo hapo utaona Special ndio ile account ninayotumia sasa hii, Special For You TV ambayo one name, alafu chini add account. Kama unavyoona hapa add account. Kwa add account ukiselect hapa add account, so pale chini pale juu anasema sign up for TikTok, chini anasema use phone or email, or continue with Facebook, continue with Google. Also chini hapa anasema by continuing with an account located in Kenya, you agree to our terms of service and acknowledge that you have read our privacy policy. If you already have an account, login. No, I don't have an account. Yani tufanye kama mimi ni newcomer kwenye TikTok. So what I'm gonna do is touching that Kenya kwenye ile by continue with an account located in Kenya, una touch this Kenya and then unatafuta, for example natafuta hapa France, chap chap, also France, this is France, Ufaransa, also ambao nakwambia hapa sasa unaona location pale, located in France, not in Kenya. Sasa how to deal with it, you have to sign up with email address, not your phone number, because your phone number is located in Kenya. Kodi ya sim ni Kenya 254 ama Tanzania 255 ama Uganda 256 and other countries, Nigeria 253 I think, kitu kama hicho. So kitu utafanya hapa, utakachofanya wewe uta create na email address, utatouch hapo then utaandika hiyo nani, birthday yako ni when, kila kitu utaandika hapa, Kila kitu utaweka madeti zako, mwaka wako, manini zitakuwa zinaapia pale juu, and then next utaenda pale uta select next. Ukienda next uta add watakwambia phone number, uta select hapa none of above, and then you gonna use email address, you add email address. Don't use phone number, don't put phone number on this procedure. So ukisha select hapo umeweka namba yako na email address yako bra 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 do at some.com @gmail.com, and then continue, the account will be created, and then you go back, you edit your name and the other things. So this account is international account as you see here, but for me nime create hii account ili kuweza kukufundisha. Najua TikTok hawapendi hizi vitu, lakini all in all nataka tu nikufundisha uelewe kwamba how to do, how to deal. So let me go back to my normal account. As you see, this is my normal account. Utaona aka kaalama kama ka gift ama TikTok, utaona hapa kanapotea. Nikienda kwenye akaunti yangu normal account, refresh, nikirefresh hapo utaona ako kaalama kanapotea. Everything itakuja hapa umeona imerudi sasa kwa normal account, and then this is my account. Kwenye kona pale hakuna kale ka gift kametoka. So that is how to earn money. Kama unataka wewe ni mtu kama maana hauwezi kudili na vitu viwili, moja lazima itakuponyoka. So that is, my name is Jack Special kutokea Special for You TV. Nilikuwa nakufunza tu jinsi ya ku create new account, advantage and disadvantage. Advantage, utakuwa ni mtu ambaye umetengeneza account yako ya kwanza, so utakuwa based on France, alafu pia utakuwa unaifanyia kazi kwa nguvu zote. Lakini ukiwa na account mbili huku na huku, unaanza kuhangaika, huku ina watu wengi, huku ina watu wachache, so utadili na hii ya watu wachache ili kulipe, so utafanya kazi sana, utaachana na hii na hii, kuna time itafikia itaanza kukulipa tu. So we be simple bwana, be social. Wananiita Jack Special, that is my point too, au sio? Asante sana. Kama umeelewa, kama hujaelewa, comment hapo chini.